Amen, amen. God, usiketi, usiketi, usiketi mpaka mtumishi wa Mungu afike.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye.
Yesu ni Bwana.
Yesu
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hakuna wa kufanana.
fanana naye.
Oh, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna wa kufanana naye.
Yesu ni Bwana. Hakuna wa kufanana. Kila mmoja tu inua mikono yako juu, mwambie Mungu asante kwa uzima, mwambie Mungu asante kwa pumzi ambayo niko nayo sasa hivi katika jina la Yesu. Mwanadamu anaweza kanunua vitu vingi sana dunia hii akiwa na pesa, lakini pumzi haiwezi kanunuliwa. Mwambie Bwana asante kwa uhai nilio nayo mpaka sasa katika jina la Yesu. Kuna watu walikuwa wagonjwa kama dada yetu Rose, lakini hamkuenda mkaenda kabisa, mlienda na mkatoka hospitali. Uko na sababu ya kumwambia Mungu asante katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante, asante kwa kunipa uzima, asante kwa uhai, ninakushukuru katika jina la Yesu, sema amen. Kabla hujaketi chini, ningeomba usalimie watu wawili watatu katika jina la Yesu. Salimia watu, salimia mtu, salimia mtu, kisha baadaye upate nafasi mzuri ya kuketi katika jina la Yesu. Basi tunapoanza kuhubiri, nitaomba mtu asipite hapa, usitoke hapa. Wale wanaamka amka, nitaomba usiamke, nipatie dakika mzuri, alafu tuweze barikiwa. Sema amen. Wangapi wako tayari kubarikiwa na Injili? Asanteni sana kwa kutupokea vyema hapa, tunashukuru sana. Kwangu mie ni mara ya kwanza kufika sehemu hii ya Nandi, nikakanyaga chini, huwa napita tu nikienda Eldoret, lakini raundi hii nimeingia mpaka hapa ndani, na ni nchi nzuri, inafanana tu na Kericho. Kericho kunakaa hivi. Bwana asifiwe. So napenda kusema pole kwa familia, Mama Mwangi pamoja na dadake Rose, akina Mwangi na Aleki, poleni sana kwa sababu ya shosho yenu. Sasa mlikuwa namuita shosho, sasa hayuko. Baba Mwangi, pole sana kwa sababu ya mother in law ambaye alikuwako karibu. Najua mamako yuko mbali kiasi, lakini alikuwa mama anakimbia karibu hapa. Tunasema pole sana, pole sana kwa marafiki, pole sana kwa kanisa, poleni sana kwa wale wote walio marafiki wa hii familia, watu wa hii kijiji. Tunasema poleni sote, tumekuja kusema Mungu awafariji kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe, haleluya. Na ninapoanza kuhubiri nitamuomba Valentine, nishamuongelesha na dada yake na dada ya Rose. Ninapoendelea kuhubiri nataka muendelee kukubali. Bwana asifiwe. Ninapoendelea kuhubiri nataka muendelee kukubali, na nikimaliza kuhubiri nitawapea nafasi muangalie yeye vile mnataka, mfanye vile mnataka hapo, ili tutoe hiyo kitu iko ndani mpone kabisa. So nitaomba kila mmoja mkubali, sana sana Valentine, kubali kulingana na vile umeongea na kulingana na vile ulishughulika sana. Unajua mara nyingi ukifiwa haushughuliki, kuna watu wanapaswa shughulika. Hata kama tulishughulika, huyu msichana alikimbia sana mpaka nikasema wewe ndio umeumia na wewe pia unajaribu kufanya moja mbili tatu. Huu ulikuwa ni upendo mkubwa sana, na hiyo pia inaonyesha kwamba ile uhusiano uliokuwa nao mzuri na mama yako, na hiyo pia inatuambia ya kwamba kweli umepoteza mtu wa dhamana sana kwa maisha yako, ambaye alikuwa ni encouragement kwa maisha yako, ambaye ungesema huyu ni mama. Bwana asifiwe. So Mungu akutie nguvu, Mungu awasimamishe katika jina la Yesu Kristo. Natoa pia shukurani kwa kamati, wale ambao walijikusanya. Kumbuka tulikuwa ni wakati wa kupiga kura, na unajua saa hiyo kupata watu na kuanza kufanya mambo usiku, watu wana uoga zao. Lakini asante kwa wale wadada na wandugu walisimama kwa ujasiri na wakasema tutaenda kusimama na dada yetu. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Na pia iko kuwa wakati mzuri, ilikuwa ni wakati ambao tumekaa nyumbani karibu wiki, hatujaenda kazi kwa sababu ya upigaji wa kura ambao tulifanya. Pia ilikuwa ni wakati ambao hakuna mtu alikuwa anaingisha pesa, pesa ilikuwa hakuna kwa sababu watu walikuwa wamekaa kwa nyumba, akili zote zilichukuliwa na TV, tujue nani ni mshindi, tujue kunaendaje, aliyetangazwa wengine wakafurahi, wenye hakutangazwa wao wakabaki wakihuzunika. So kulikuwa na vitu kama hivyo, na wakati kama huu mara nyingi kupata pesa inakuwa ngumu, maana kama mji wa Kericho kabisa watu wengi walisafiri, watu waliondoka mpaka town ikakuwa tofauti, lakini wewe ukasimama bado ukatoa 100 yako, 200 yako, 1,000 yako, na ukasema hata kama siingizi pesa, wacha hata nichukue kazi na kangu nimeweka kidogo, nisimame na hii jamii. Nasema Mungu awabariki kabisa. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu aweze kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Hapo sawa kabisa, microphone yangu iko sawa. So nasema tu asante sana. Unajua kuna vitu vingine vinatendekaga wakati mwingine, hata kama ni wewe pastor, nasema sasa taanzia wapi hii, tutaanza kufanya aje? Lakini nashukuru maana Mungu huja na kufanya njia mahala ambapo hapana njia. Bwana asifiwe sana. Na pia hii ni faida ya kuwa, hii ni uzuri wa kuwa na marafiki wa faida. Geukia mwenzako mwambie kuwa na marafiki wa faida. Aongelesha mtu wewe, muongeleshe, mwambie kuwa na marafiki wa faida. Unajua shida yako, uko na marafiki wengi lakini ni useless wote. Una marafiki wengi sana, wengi sana, lakini wote ni bure kabisa, ni marafiki wa jina. Ni vizuri kukuwa na rafiki wa faida, na ni vizuri pia kwenda kanisani bwana. Haleluya! Ni vizuri kukuwa na marafiki wa faida, na pia ni vyema kwenda kanisani. Kuna wakati inafikaga dunia hii ndio utaelewa udhamana wa watu. Kama kuna kitu cha dhamana sana dunia hii ni mtu, sio pesa, sio pesa, sio mali, sio gari. Bwana asifiwe. Kama kuna utajiri mkubwa sana dunia hii ni watu. Kuna watu wana utajiri mkubwa, utajiri wa pesa, na utajiri wao umewasukuma ukawatoa kwa watu. Wako na shida, maana gari yake ikikwama, nani atatengeneza? Boma yake ikivamiwa na waizi, nani watakuja saidia yeye? Pesa zake zitamsaidia? Si hata hizo pesa ndio zimeleta waizi. Lakini watu ni watu wa maana. Wewe ambaye uko hapa, uko na tabia ya kukosana kosana na watu. Wewe ambaye uko hapa, ambaye unasema afadhali nikae peke yangu, mimi napenda kukaa peke yangu, unaishi maisha mbaya. Hiyo ni maisha ya shetani, hiyo si maisha ya Mungu. Mtu yoyote ana Mungu ako na watu. Kwa hivyo leo mimi nitakufunza na nikwambie, mimi nimeenda mazishi nyingi sana, nitakufunza na nikwambie watu ni utajiri ya maana sana. Chunga huyu mtu uko na yeye, chunga huyu rafiki ambaye ni rafiki wa kweli na ni rafiki wa faida kwa maisha yako, chunga yeye. Bwana asifiwe. Wengi wamekuja hapa, wamekuja kwa sababu ya urafiki. Urafiki ni rafiki yangu, unagharimika kufanya hiyo yote. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vyema tukukumbushe hata wewe, ishi na majirani yako vizuri, hata hapa kwa kijiji, ishi na watu vizuri. Hata kama wewe uko na ng'ombe nyingi kushinda ule, ishi vizuri na watu. Haleluya! Kuna wakati utakuja gundua watu ni wa maana sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kwa wewe kujua hivyo, na ni ya maana sana katika jina la Yesu. Nitaleta tu injili tu kwa dakika chache, sitachukua mambo mengi katika jina la Yesu, na nafikiri tutaweza kubarikiwa. Kwa majina, mimi naitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire. Mimi ndimi mwanzilishi wa ushirika unaitwa Winners Celebration Center hapa Kenya, na tumebarikiwa. Ama kwa lugha nyingine, mimi ni bishop wa hii kanisa. Napenda kutoa shukurani kwa kanisa la Winners. Asante kwa kwaya Ambao walikuja au wamekuja kwaya, kwa sababu Valentine ni mwanakwaya. Kuna mwenye amekuja ni pasta yake ya ushirika. Bwana asifiwe. Si rahisi kuendwa mahali na bishop na mapasta hawa wote, si rahisi, lakini ukiona watu wamekuja inamaanisha kwamba huyu dada ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi bebana na hawa watu wote wazito hivi na tuvae makola tukujie kwa mtu useless, haiwezi. Lazima awe ni mtu wa maana kwa kanisa. Na nimekaa na Valentine zaidi ya miaka 10, so sijamjua sasa. Tumekaa na yeye kitambo sana, huko ni zamani sana, mpaka wa leo tuko pamoja na yeye. Kwa hivyo jambo lingine ambalo limetuma tukuje na kishindo leo hii, mimi nilikuwa napaswa kusafiri Nairobi kwa kanisa letu kule Kiambu, kuna ordination, lakini singeweza enda na mtoto yangu amepatwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni wa maana na ni wa faida kwa kanisa hili, na pia kukaa na sisi miaka 10 hiyo si mchezo. Bwana asifiwe. Na ndio maana nikakata hiyo safari, nikasema nitakuja huku kwanza, nikitoka hapa basi naweza nikaenda shughuli zangu, lakini nihakikishe msichana yangu ako sawa. Sema amen. So Mungu awabariki nyote, Mungu awatende mema katika jina la Yesu. Mimi ninashukuru sana. So mimi nataka nihubiri, nikimaliza kuhubiri nitaongea kuhusu chochote kiliachwa na marehemu kwa ajili ya watoto wake. Hiyo lazima niongee vizuri. Bwana asifiwe. Unajua wakati wa mazishi watu wengi huchukua advantage sana ya kusumbua familia. Mimi nimeenda zika mabwana wakiwa wamekufa, bibi amebaki, vile watu wanaanza amukia vitu. Baada ya bwana kukufa ndio watu wanakuja kusema huku si kwenyu, wanafukuza yeye. Sasa kwangu inakuwaga tofauti, huwa ninaacha nimeongea vile nitaongea, na huwa ninaacha mpaka laana, ndio mwenye ataenda kinyume na vile nimesema apatane na kenye atapatana nayo. Sema amen. Sema amen. Yes, nimeona wamama wengi wakiumia. Nimeona wamama wengi wakinyang'anywa vitu vyao. Nimeona wamama mpaka ninaambiwa, pastor, usiposimama vizuri pale hata hao watamfukuza. Na mtu mmekaa na bwana yako siku nyingi, mmeinua hiyo vitu, mmefanya yoyote, bwana yako akikufa ndio mandugu na mashetani wanakuja kusema huku si kwenu. Hiyo vitu lazima ikemewe, sio vizuri. Hata msiposema amen, nitaongea, mniangalie vizuri, mniangalieni. Nitaongea hiyo. Najua mseme amen. Ndio kama zako mwambie huyu anaitwa Apostle Simi. Sawa? Amen, amen, amen. Unajua mapasta wa village wanakuwaga na mwili kubwa sana. So Mungu akubariki sana, mimi niko hivyo. Ufunuo wa Yohana 2:18. Tuende kwa Injili alafu tumpumzishe dada yetu. Personally pia mimi nilimjua huyu mama wakati nilikuwa naenda door to door kule juu Nyagacho, tulikuwa tunakutana naye na tulikuwa tunasalimiana. Kwa hivyo ni mtu namjua, siwezi sema naongea kuhusu mtu ambaye simjui, sijawahi muona. Nimemjua pia wakati alikuwa anakuja kanisa. Na Mungu ni mwema. Nisikilize vizuri kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2:18. Pengine nitasoma andiko tofauti kulingana na hali ambayo tuko nayo. Inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika maneno haya. Haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Nayajua matendo yako na upendo wako na imani yako na huduma yako na hata subira, kwa matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini niko na neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu kwa kuwapotoza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Na mimi Yesu, huyu ni Yesu anaongea, na mimi Yesu juu ya huyu mwanamke Jezebeli nimempa muda ili aweze kutubu, wala hataki kutubu uzinzi wake.
Tazama nitamtupa juu, tazama nitamtupa juu kitambo, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasiotubia matendo yao. Jina la Bwana litukuzwe. Neno ambalo nataka kuongea ni hiyo mstari wa 21 ambayo inasema amefanya matendo mabaya kulingana na vile ambavyo tumesoma. Anafundisha watu vibaya, anasababisha watu kufanya mambo yasiyokuwa sawa, anawafundisha mafundisho ya kuwatoa katika njia za Mungu na kuwaingisha katika matendo yasiyofaa, kwa sababu Mungu anapeana picha ya hii kanisa, picha ya mtu, na Mungu amepeana picha mbili. Amepeana hii kanisa iko na uzuri na hii kanisa iko na ubaya. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie uko na uzuri na uko na ubaya. Geukia mwenzako tena mwambie uko na uzuri na uko na ubaya. Na Mungu akaanza kuongea kuhusu mazuri. Geukia mwenzako mwambie pia, ukianza ongelesha watu waambie mazuri yao kwanza. Maandiko yanasema ya kwamba mimi najua matendo yako, ninajua upendo wako, imani yako, kazi ambazo mmezitenda. Hii kanisa iko na matendo mazuri, hii kanisa ni nzuri, lakini niko na neno moja peke yake juu yako. Bwana asifiwe. Kuna neno moja ambalo linanisumbua kwa ajili yako. Mmemruhusu huyu mwanamke aitwaye Jezebeli ambaye anajiita nabii na tena ni mwalimu, anasema yeye ni mwalimu ambaye kazi yake ni kutabiria watu na pia kufundisha watu mambo yasiyofaa. Na shida ni kwamba Jezebeli yeye anafunza watumishi kutoka kwa njia za Bwana. Kwa sababu Jezebeli amefanya makosa, Yesu asemi afukuzwe. Kwa sababu Jezebeli anafanya mambo yaliyo mabaya, Yesu ndiye anayeongea. Yesu hakusema afukuzwe, hata yale matendo aliyokuwa nayo mbaya. Kwa hivyo utasema kwamba alikuwa nabii wa uongo, lakini Yesu hakusema mfukuzeni. Alikuwa mwalimu wa uongo, lakini Yesu hakusema afukuzwe. Bwana asifiwe. Matendo yako mabaya, njia zako mbaya hazitatuma ufukuzwe. Maana angelikuwa wa kufukuzwa, Yesu angesema mfukuzeni, muondoeni, lakini Yesu hakumfukuza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. That's why bado wewe unaendelea na mabaya, lakini bado unaendelea kuishi. Bado wewe unaendelea kufanya mabaya, lakini bado unaendelea kuishi. Nataka leo nikuambie ni nini Mungu anafanya juu yako. Jezebeli anaendelea kufanya mabaya na anaendelea kwenda kwa hiyo kanisa, lakini Mungu hamfukuzi, wala Mungu hambii wachungaji fukuzeni yeye, muondoeni ende apepetwe kama ngano na shetani. Yeah, hapana. Mungu anasema vile ameendelea kufanya mabaya, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, vile ameendelea kufanya mabaya na anaendelea kufanya mabaya, kuna kitu kimoja mimi nilifanya, nilimpatia muda wa kubadilika. Mungu badala ya kukufukuza, Mungu ukupatia opportunity ya kubadilika. Badala ya Mungu kukuondoa, wanadamu watakuondoa, lakini Mungu hatakuondoa. Mungu atasema ninakupatia muda ubadilike. Na leo nimekuja kuongea hapa, wewe ambaye haujaokoka, wewe ambaye Mjua Yesu, wewe ambaye haujasimama sawa, wewe ambaye unaendelea na maisha isiyokuwa sawa, na hata tukiomba unasema hata mimi naomba, hata tukiongea zaidi unasema hata pasta mimi nikisafiri huwa ninaomba Mungu, hiyo ni sawa. Hata sadaka huwa natumana kanisani, hiyo ni sawa. Hata mimi huwa naenda kanisani, hiyo ni sawa. Lakini kuna matendo ulionayo yasiyokuwa mazuri. Kwa nini bado wewe unaendelea kuishi na kuna mambo unayoyafanya yasiyomfurahisha Mungu? Kwa nini wewe mzee unaendelea kuishi na kuna mambo ambayo unayafanya yasiyomfurahisha Mungu? Kuna wengi waliokoka, wameokoka, walienda hospitalini wakakufa. Wewe ulienda ukiwa mlevi ukapona ukatoka. Kuna wengi waliokoka, kuna wengi wamegongwa na gari, wewe haujagongwa na gari. Kuna wengi wamepatwa na mabaya, wewe haujapatwa na mabaya, lakini maisha yako haimfurahishi Mungu, haimpendezi Mungu. Kwa nini bado unaendelea kuishi? Kwa nini wewe bado uko? Ni kwa sababu moja, bado Mungu anakuvumilia kwa sababu amekupatia muda wa kuacha kufanya kenye unafanya. Amekupatia muda wa kubadilika. Kutubu kuna maanisha kubadilika. Ulikuwa unaenda hivi kwa njia isiyokuwa sawa, Mungu amekupa nafasi ubadilike, uende njia iliyo sawa. Ndio maana unaishi mpaka sasa, ndio maana wewe uko mpaka sasa. Kenye kinatuma uko mpaka sasa na bado unaendaga kwa wachawi, kenye kinatuma uko mpaka sasa na bado unafanya mabaya, ni kwa sababu Mungu anasema nimekupa tu muda wa kubadilika. Na muda wa kubadilika Mungu amempatia kila mwanadamu. Kila mwanadamu Mungu amempa muda wa kubadilika. Wewe unayetazama, Mungu amekupa muda wa kubadilika. Mungu asumbuliwi na kenye unafanya. Hakuna dhambi mwanadamu anaweza akafanya Mungu akashtuka. Hakuna dhambi mwanadamu anaweza akafanya Mungu akashtuka. Mungu amekuwa kwa hii dunia kabla haijakuwa. Mungu amejionea mingi kuanzia mwanzo mpaka wa leo. Mungu ameona mambo mengi. Hakuna kitu ambayo unaweza ukafanya ikamshtua Mungu. Kwa hivyo kenye unafanya haishtui Mungu hata kidogo. Kenye Mungu anasema, nataka uangalie masaa, nataka uangalie muda, ujue ya kwamba tu nimekupatia muda ya kubadilika. Sasa niko hapa kukuambia hii muda ambayo umepewa ya kubadilika, suitumie vizuri. Geukia jirani mwambie na kikwenyu atumie hii muda vizuri. Nasema geukia jirani yako mwambie umepewa muda wa kubadilika, si ubadilike. Mwambie umepewa muda wa kubadilika, si ubadilike. Unajua mpaka wengine wanakuja kutuambia, unajua Yesu alianza kusema atakuja zamani, mpaka leo hajawahi kuja. Lakini watu wanaenda. The more Yesu anachelewa kuja, watu wanafanya nini? Aha, watu wanafanya nini? Watu wanafanya nini? Watu wanaenda. Sasa sikiliza, muda wako wa kubadilika unaishia hapa. Muda wako wa kubadilika unaishia wapi? Sasa huyu dada vile ambavyo tulimweka kwa jeneza jana, nafikiri hivyo tu ndio yako. Tulimweka akiwa ameangalia juu, ndio hivyo ama sio hivyo? Tulimweka akiwa ameangalia juu, hivyo tu ndio yako. Tulimweka akiwa amefunga macho, hivyo ndio yako. Vile tulimweka hivyo ndio yako. Mimi nimekuja kutoka Kericho, kufika fika Nandi pale nikaanza kuhisi njaa. Kaanza kusikia tumbo yangu inadai kitu. Tangia siku ile amekula nini huyu dada? Hello? Amekula nini? Akifika hapa kuna kachakula mlimpatia? Kuna kitu mlimpatia? Naonaga hospitali mtu akishindwa kujipatia chakula anawekewa pipes. Mumewekea pipes mkaweka chakula. Ameitisha mtu chakula. Amesema anahisi njaa. Tangu tuweke kwa sanduku ako hapo ndani.
Hasemi iko joto, naona amesweat, naona ametokwa na jasho. Hajasema mumtoe. Kwa sababu gani? Muda wa kubadilika huwa uko na mwisho. Muda wa wewe kubadilika iko na mwisho. Na ikifika mwisho, maombi yangu haiwezi kukubadilisha. Maombi ya Father haiwezi kubadilisha. Tumwagie jeneza maji matakatifu. Sema maji matakatifu. Angalieni hapa kila mmoja. Mimi nataka uangalie hapa mzuri. Tumwagie nini? Nimwagie maji matakatifu. Wale wanamwagaga anointing oil, nifanye aje? Nimwage anointing oil. Nini ingine? Nini ingine inafanyagwa? Ile vitu yote kanisa inafanyaga. Umesikia? Yote nimfanyie, haiwezi kumbadilisha. Haiwezi kumbadilisha. Maana alipokata roho, muda wake wa kubadilika uliisha. Nimekuja kusema, wewe nikikumwagia maji unaweza ukahisi baridi. Wewe nikikuombea unaweza sikia nikiomba. Vile ninaongea hivi wewe unaweza ukanisikia nikiongea. Hiyo inamaanisha ya kwamba kama unaweza nisikia nikiongea, inamaanisha bila uongo unaweza badilika. Geukia mwenzako tena, mwangalie vizuri, mwambie unaweza badilika wewe. Aha, geukia tena, mwambie unaweza badilika. Mwambie na unaweza badilika. Mwambie haijalishi unafanya nini. Ongea, ongea vile naongea, nataka uongee hivyo. Mwambie haijalishi umefanya nini. Ati ni mimba umetoa, mwambie haijalishi, unaweza badilika wewe. Eti umewahi ua mtu, mwambie hiyo sio kitu. Mwambie unaweza badilika. Eti unakula bangi, mwambie hiyo sio kitu, unaweza badilika. Kama bado unaweza fanya mabaya, basi wewe uko na uwezo wa kubadilika. Wewe unaweza badilika. Haijalishi ni nini unafanya, haijalishi ni nini umefanya, kwa sababu hakuna dhambi. Sikiliza hii. Hakuna dhambi iliyo na nguvu ya kumzuilia Mungu kuokoa maisha yako. Kati ya dhambi na Mungu, Mungu ana nguvu kushinda dhambi. Nasema kati ya dhambi na Mungu, Mungu ana nguvu kushinda dhambi. Ni dhambi gani umefanya? Ni nini umefanya? Haina uwezo ya kumzuilia Mungu abadilishe maisha yako. Hivi sasa unanisikia, unaweza badilika. Hivi sasa jua ikiwaka hivi, unahisi jua, unaweza badilika. Hivi saa hii tangu tukuje hapa hujakaa na style moja. Uliza mwenzako umekaa na style ngapi? Uliza jirani umekaa na style ngapi? Wengine wamekaa hivi, wengine wamekaa hivi, wengine wamekaa hivi. Ni Karao amechange my style tangu nisimame hapa, maana anakaa hivi, ananiangalia hivi, anachoka, anarudisha hivi, anachoka, anaweka mguu. Ukiona unaweza badilisha badilisha mguu, unaweza badilisha maisha yako. Ndio mwenzako mwambie, ukiona unabadilisha style, mwambie hata roho yako inaweza badilika. Wengine shida yenu ni moja, wewe umesema huwezi badilika. Shida ni wewe umesema, sio Mungu amesema. Ni wewe. Unajua sometimes watu wanakuwaga na Biblia yao. Hiyo ni Biblia yako. Biblia yenye mimi nasoma inasema unaweza badilika. Wangapi wanaamini wanaweza badilika? Simama juu kwa miguu yako. Ndio mwenzako mwambie unaweza badilika. Kama bado hujaingia wapi? Kama bado hujaingia wapi? Kama hujaingia pale, mtu asikudanganye, unaweza badilika. Haijalishi wewe ndio mkora wa wakora. Haijalishi wewe ndio mbaya wa wabaya. Haijalishi mwili yako yote imejawa maovu. Kama bado hujaingia pale, unaweza badilika. Unaweza badilika. Na leo Mungu anasema nimekupa muda wa kubadilika. Na injili ya leo Yesu amekuja kukuambia, unaonaje leo? Situmie hiyo muda. Bwana asifiwe. Situmie hiyo. Na leo nataka kupeana watu nafasi hapa watumie hiyo muda ambao wamepewa ya kubadilika, wamkubali kumpatia Yesu maisha yao. Nataka nikuombee kabla hatujamweka Rose Kwa kaburi useme, kwa mazishi ya Rose Yesu alikutana na mimi. Kwa mazishi ya Rose Mungu alinibadilisha, na kuanzia siku hiyo maisha yangu imebadilika. Sema amen. Sema amen. Wangapi wanaamini wanaweza badilika? Kama unaamini unaweza badilika, fanya mkono namna hii. Sema ninaweza badilika. Shetani ni muongo, dhambi zangu ni muongo. Yesu amesema ninaweza. Yesu amesema ninaweza. Yesu amesema unaweza. Unaweza badilika. Na kwa ombi moja peke yake nikikuombea inatosha kubadilisha maisha. That's why sasa siwezi ongea mengi kuhusu Rose. Kwa mazishi mimi naachia familia waongee kuhusu mwenda zake, na mimi nakuja naongea kuhusu Yesu. Wakati uzima imeondoka, mwingine pia apate uzima wa milele. Narudia tena, ni muda Mungu amekupatia ya kubadilika. Ni Mungu amekupatia muda wa kufanya nini? Wa kubadilika. Na huo muda ndio nataka niutumie leo. Uko katikati yetu hapa na unasema, Pastor, mimi nataka kuokoka. Nataka nimpatie Yesu maisha yangu. Nataka niishi maisha ambayo inampendeza Mungu. Kama unajua inatoka kwa moyo wako, weka mkono juu, mimi nitaomba na wewe. Unasema mimi nataka kuokoka. Na usiweke mkono ya uoga juu. Usiweke mkono ya kunifurahisha. Mimi nataka uweke mkono ya seriousness. Unasema nataka kupatia Yesu maisha yangu. Kuna makanisa ziko hapa. Utakuja kanisa yangu, mimi ninaenda. Makanisa iko hapa. Kuna wachungaji. Tumeona hata mama mchungaji ako hapa. Mama mchungaji ako hapa. Mama mchungaji ako hapa. Nitawaacha kwa mikono yake. Maana si tunaenda. Unasema nataka kumpatia Yesu maisha yangu. Weka mkono juu. Weka mkono juu. Ukiwa umemaanisha, weka mkono juu. Umemaanisha? Kama umemaanisha sema amen. Kama umemaanisha sema amen. Haya. Kama umemaanisha, kuja hapa mbele. Kuja hapa mbele nikuombee. Tumeona jeneza hatujaweka nyuma, tumeweka wapi? Wapigieni makofi, wapigie makofi. Haleluya. Kuna mwingine wale wameweka mkono huko juu, tunawapenda, wapigie makofi hao wandugu wanakuja. Nani alisema hakuna mtu hawezi badilika? Nani alisema watu hawezi badilika? Hata hapa tuko na watu walikuwa walevi, sasa ni wahubiri, walikuwa wabaya. Kujeni hapa, kujeni hapa. Kuja niombewe kwanza, kuja tuombe kwanza. Amen, amen. Si nyinyi mmeamini unaweza badilika? Wangapi wanaamini hawa watu wanaweza badilika? Kama unaamini pigia Yesu makofi. Patia Yesu makofi, patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri. Nilifikiria watu wameokoka ndio mpiga makofi na shangwe na vigelegele mzuri. Angalia vile watu wameamini wanaweza badilishwa na Yesu. Mnaweza badilika. Mnaweza badilika nyinyi. Mnaweza. Na Yesu anawapenda. Na muda ambao Yesu aliwapatia leo ndio ilikuwa siku yenu. Na mmefanya kitu ya maana sana. Nataka niwaombee. Weka mkono juu. Funga macho. Sema Bwana Yesu. Kwa sauti sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako mwenye dhambi na makosa. Unisamehe dhambi zangu na makosa. Siku ya leo nakupa maisha yangu. Unibadilishe na uniweke huru. Ninaokoka na kuamini. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa. Wameamini ya kwamba Yesu unabadilisha. Baba, ninawaombea. Baba, ninawaombea. Tuliombea wengine hivi na wakasimama, leo ni wahubiri. Ninawaombea na ninawabarikisha mbele za Bwana. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu naomba na kuamini, sema amen. Si Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Nisalimieni kwanza alafu niwaambie vile tutafanya. Mama pastor kuja hapa. Na kama kuna pastor mwingine akuje. Kuja mama pastor. Sisi tunahubiri injili ya Yesu. Watu wakiokoka tunapeana kwa Yesu. Pahali mimi naenda hubiri, pastor wa pale ndio mimi nawachaga watu. Mimi nataka mfuate huyu mama. Si mnamjua? Nataka mfuate pale juu, awaambie 1 2 3, alafu itakuwa sawa, alafu mrudi, si ndio? Mchungaji yako Yuko wapi? Makofi ya mchungaji hapo wapi? Unajua wakati wa kujitambulisha ni wewe ulitokezea. Yuko wapi mchungaji? Mchungaji njoo, njoo, njoo. Haleluya. Si niliona ule chairman wa hapa alisema bibi yangu ako hapa tayari kufanya kazi sana. Pia mama pastor amesema hapana, mchungaji ako hapa. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Sasa mimi nataka mfuate hawa wapendwa. Pale kuna vile watawaambia. Sawa sawa. Tafadhali, tafadhali endeni pale muongelesho na wachungaji. Enda, twende tu pale, twende tu pale. Amen. Twende tu pale tuongeleshwe. Sawa sawa. Twende tu hapo tuongeleshwe tu. Na Mungu awabariki. Tuweke mikono juu tuwapigie makofi mazuri. Tuwapigie makofi mazuri. Bwana asifiwe. Sasa natumai nimemaliza hapo. Nataka kuchukua hatua ya mwisho katika jina la Yesu. Na hatua ya mwisho nataka